Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi ya kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita, uliweza kushuhudia wakiweza kuchukua ubingwa pasipo na kuweza kufungwa mchezo hata wowote ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo wakaandika rekodi hiyo. Pia unafahamu kwamba msimu huo huo waliweza kuandika rekodi ya kuchukua makombe matatu mfululizo. Sasa Yanga ameanza kutetea kombe lake la ligi kuu ya Tanzania bara kwa mchezo ambao umeweza kupigwa kwa siku hii ya leo, mchezo muhimu kabisa wa ligi kuu ya Tanzania, pazia likiwa tayari imeweza kufunguliwa. Kwa Yanga wamekutana dhidi ya Polisi Tanzania hapa jijini Arusha, ukiweza kushuhudia Yanga wakifanikiwa kupata kile ambacho wao wamestahili kwenye mchezo wao. Unafahamu kwamba Yanga wenyewe nakwambia kwamba hawazuiliki, hata kama ukianza kuwafunga wenyewe watakuja na kuweza kufanya chochote ili mradi waweze kuondoka na pointi. Bana, mchezo huo umepigwa na kila matokeo ambayo mmeyaona, hayo ndo Yanga ambayo ameweza kuyapambania kwa siku hii ya leo. Sasa bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Young African ambaye kwa sasa hivi yupo kifungoni, lakini anaandika kwenye mitandao yake ya kijamii kile ambacho kinachokuwa kikiendelea kutokea, amekuwa akiweza kukiandika na amekuwa akiendelea kuzungumza akiwa kwenye peji yake ya Instagram. Sasa baada ya mchezo huo dakika 90 chini ya mwamuzi Ramazani Kayoko kutoka pale Arusha, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Polisi Tanzania, ameweza kufunguka kuelekea kwenye kutafuta sasa mbio za ubingwa wa ligi kuu mpya. Na nukuu kile ambacho alichokisema bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba mpira ni dakika 90 na matokeo ndio kitu ambacho mwananchi anachokihitaji. Hakuna jambo lingine ambalo mwananchi unaweza kumwambia kwa sasa zaidi ya kumwambia kwamba mpira ni dakika 90 na matokeo ni kuhakikisha Yanga anashinda na sio kufungwa. Tumeanza kwa kufungwa, lakini uwezo wa wachezaji wetu, benchi la ufundi na kocha Nasreddine Nabi ndio kitu ambacho wananchi ambacho wanachokihitaji kwa sasa. Sasa Yanga umeanza mbio za ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara mwingine, na tunakwenda kulitafuta jambo letu lingine. Niwaambieni wana Yanga, kama alivyosema rais wetu Engineer Hersi, tunakwenda kuchukua ubingwa huu pasipo na kuweza kufungwa kwenye mchezo hata mmoja ambao tunacheza sasa hivi. Kwetu alama tatu ni kitu muhimu kweli kweli. Wana Yanga popote mlipo Tanzania, piga kifua, waambieni timu yenu inaendelea kufanya vizuri. Sisi sio kama wale ambao walikuwa wakiweza kusajili kwa 400 400, unaona bana, akiweza kutupa dongo kule upande wa Wekundu wa Msimbazi ambao ilikuwa inadaiwa kwamba milioni 400 tu ambao waliweza kuipata ndo wametoa kwa ajili ya usajili ambao wameweza kuufanya. Kwa hiyo Yanga wanaanza ligi kwa namna ambao wameanza na matokeo ambao wameweza kuyapata. Kwa hiyo Yanga anakwenda kucheza mchezo mwingine. Kwa hiyo tusubiri nini ambacho kinakwenda kutokea kwenye mchezo inayofuata ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kumbuka Simba yupo hapo kesho pale Benjamin William Mkapa Stadium akiweza kumwalika Geita Gold. Unafahamu kwamba mzungu wanategemea watu wamuone, labda naye amekuja na staili yake ya kuweza kushangilia kama ilivyo ya Fiston Kalala Mayele ya kuweza kutetema. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.